Milango. Kama unaonekana na mama, unaonekana na mama. Hapana kusema exagérer. Unampiga leo, unampiga leo. Shuta shiko na niangula tu lubi anasema, pima kupiga lubi utaona. Baba mimi basi kuonyesha baba leo. Lule lubi ni bambi. Kama mimi naonyesha vile hata usipige nisipate. Mimi naangalia maganda sio na maganda, mimi nasema, madame, je crois pas mesure là. Où sont mes bananes? Muzungu sasa, baba, c'est ton frère africain, c'est quoi? Ton frère qui? Ili nyuma vyo mzima.
Merci, monsieur. Nous nous sommes dit qu'à travers la soirée d'aujourd'hui, à travers ces spectacles du rire, que l'on puisse transmettre un message qui va prêcher le vivre ensemble, un message qui va ramener les jeunes à vivre ensemble et à éviter le tribalisme. Et quant à ceux, nous appelons l'honorable Patrick Atengo pour passer un bref message. Il est président du Forum national de la jeunesse. Est-ce qu'on peut applaudir aussi?
Bonsoir à tous. Je suis très content d'être parmi vous. Nous avons cru à la jeunesse et nous sommes dit qu'avec les peu que nous pouvons avoir, nous devons le mettre à la disposition de la jeunesse pour que celle-ci soit compétitive et capable de relever les défis de notre pays. On n'a pas le temps de faire beaucoup de discours. Merci à tous ceux-là qui nous accompagnent. À son Excellence, Monsieur le gouverneur de province, depuis très longtemps, chaque fois, vous nous aidez en tant qu'entrepreneur à aller de l'avant. Merci infiniment.
Merci. Alors, nous allons passer à notre spectacle que nous attendons tous. Serge Manseba tout à l'heure. Merci à vous et excellente soirée. Merci d'être là. Est-ce qu'on peut applaudir pour nous-mêmes?
Merci beaucoup, le directeur général de Shalom Télévision, Gift Madia. Nous disons merci à tous les partenaires qui sont avec nous ce soir. Et donc, comme il venait de le dire, on va commencer. Est-ce que vous êtes prêts? Ah, moi je ne le sens pas. Est-ce que vous êtes prêts? Voilà, alors, on va ce soir, mesdames et messieurs, accueillir Serge Manseba, le dynamique, qui va vous présenter ce One Man Show 2021. Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs, voici donc Manseba, le dynamique.
Hein? Monsieur, shima mbele moto mko bantu bakubwa humu. Banasema banashika baridi. Bonsoir, bonsoir. Monsieur, monsieur, bonsoir, bonsoir. Mimi naelewa vile mlikuya mko na maprojet sema na Manseba alikuwa kutuchekesha, mimi sikuwa kumchekesha. Hata vile mnacheka ni mumwe wenyewe. Mimi hapa mimi nakuya biko nguvu tu mshikie tu sema Manseba anaanza kumtumikia Mungu pasipo kumsikia siku ndio nimeitisha. Mnipigie mbele mikono mwa wenyewe. Ni mwito. Mungu aliniita hivi siku yote mimi nasema no. Mungu ashitanake hivi. Kila siku tunasikia asubuhi sisi ngingo. Manseba kuya. Nilianza kufasa mimi naona binaanza kuwa mserie. Na jana asubuhi tena nasikia ngingo. Mimi nataka nishikie Mungu anasema Manseba una na mashikio. Ile grand temps ya kujitumikia. Ndio mimi nasema na mimi siwezi kuanza kumtumikia Mungu pasipo kumiavize kwa nimetisha. Tulisumbulia na Mungu, mimi nacheka, mimi nasema no, Mungu wapatia leo ni mwito, mwito. Mwito ya Baba. Mais sasa chose grave, Mungu ananipermettre mimi kwanza kuhubiri mafashi ile batu bengine bendaka accès mumabari. Mumabari batu bako nakuja, mimi naingia, mimi naanza kurécupérer ma âme. Et puis Tuka jo ile point nilimuonesha Mungu, mimi nasema no, ile fashi ile nitaweza. Parce que wanasema Biblia inasema récupérer les hommes, les hommes. Bayabaye. Bayabaye. Ça fait 2 semaines. Mungu aliniita misha kwanza kumtumikia. Mais mshikie mambo. Tunatoka na madame ku mariage. Tunapita kia vile mimi nasikia bar miziki ndani. Mimi namuonesha madame Mungu aliniambia sasa ifo nianze kazi. Unaweza kunipermettre kutuingie tu pour quelques minutes tu récupérer ma âme. Madame anasema sasa ni Mungu tufanye nini? Tuingie. Shona mbele zamani nilikuwa mtu wa mabara. Pale mimi na changer bakubali sikwesha kubasignale. Bana niona mimi naingia na madame. Scandale. Scandale. Shughuli bien. Aba badada ba mabwati. Aba ba madada. Pale bananiona basi. Madame ya shengia mbwati. Fasomo nilipokea nafika basola mkikristo bila shinda. Nataka basola mkikristo bila shinda. Mimi kala mwingine kwa nifuata na sote. Mimi na sola tu madame kwa sote inapita. Baya baya. Pale mimi namuisalia madame. Mimi naangalia frère moyo kwa pembeni nasema sifoni nianze kutumika katika kazi ya baba. Madame nipatie 2 minutes. Mimi namfuata ule frère. Frère, jua nini sasa kumbara? Jose ya kuprepare ufalme wa mbingu. Bali niko nasumbulia naye. Mimi na pale badada baba hivi basi kumuyalia madame pale. Munyulize bako namuonesha nini? Madame yako hapa. Bana mtoke dada. Wewe unafanya hiki bwana. Wangu kikupachililie mara moya. Baba asema kikupachililie mara makio. Kitenda na we tina bilato kitakuiba. Mimi niko paka huku niko nahubiri, mimi nasema no frère. Il est grand temps ya kutumikia baba. Parce que Jésus revient. Bali niko nahubiri, mwingine anamtokelea. Dada, wewe njoo kunaye. Shibi na muyua, shini frère Manseba. Akupe yako. Alisha kutuisha shiboto. Baya baya. Mimi nasha kumwexhorter ule frère ndio ule rudia pale palikuwa madame. Mimi nashika madame ananibamba kwa mkono. Serge, twende. Mimi nasema ni nini shesta twende. Huku na mandeni umusa. Pale madame anasema ile sauti, mimi nasema huku paka mambo ifo nifanye nini? Niende. Tunafika kumulango. Mbele mpigie mbele ba mama mikono yangu. Non, je demande ba papa bapike ba mama mikono tu. Pourquoi mimi nasema bapige ba mama mikono? Mungu pale aliumba mama alilalika mwanaume bila lisumbuliaka na ishia tufanye nini? Atuyue. C'est pourquoi mwanamke kula litoka tunapasha kumheshimia sana. Njoo mtu niko na secret ya Mungu, utabishana naye. Utabishana naye. Mais c'est pourquoi mimi nasemanga kila siku, mimi nasema mwanamke kwa matata tena ashina tena matata sana. Mwanamke kwa compliqué tena shina compliqué. Mwanamke hapo unaonaga hapo. Pale mnabaonaga faut kutira attention. Surtout mwanamke kushikia shikia. Mimi nishakupataka problème eh? Tunalipia na madamu. Tunalipia kila siku tunalipiaka. Fase wetu kumpembeni baya baye. Fase ni mushe bibi yake rafu kati. Madamu ananitokelea. Fumanse bana wewe. Uko na migulu, uko na mikono mevase. Bana mwisha tu bibi yake motoka. Wewe kupaka hivi. Bibi kana washika sauti roho inavimbaga, njenda kuzunguluka bila kusha na hela fukati. Anapiga mikono. Mimi nasema nilisha pale. This man ni ya mingi. Vaza bana mwisha tena nyumba. Nasema na mimi nyuze. Shida na kazi nitazunguluka wapi? Nditafuta mimi na mujia nyumba. Bayamaye mambo itokake na nini? Vaza anaoa bibi wa pili. Vaza anafanya na bibi wa pili. Mimi sasa prendre ile mambo mimi simuulize.
Kelele. Sikia réponse ya madame. Nini nakuangalia. Bye bye. Mimi sema ndio sasa ba complication kule mimi sasa wewe bila kuona. Mimi namuonesha vote madame tukale tusumburie. Hivi vitu hivi vazana fanya sike bila kufurahisha. Biache. Mimi nasema para na wewe bibi wapi? Sasa unataka kufanya nini? Mimi nasema shichuma kwa rafu katre niliuza. Mpango ya kule si niliuza. Hivyo na wewe bibi wa pili nako wewe. Mesa mimi naomba Mungu mimi sio bibi wa pili. Mimi namrespect tu. Mimi unafuata mpaka ritme yake. Atuseme sana lufu luko bien. Ni Mungu jana anataka tena Mungu anafanya nini? Bibi wa vaza anafanya nini? Bibi wa vaza anafanya nini? Ndio mimi nasema unaona vile? Asema usinicheze baba. Me, mwapige tena ba mama mikono ya nguvu. Ba mama aba tunakalaka nabo kuma milango. Kama unaonekana na mama, unaonekana na mama. Hapana kusema kuexagérer. Unampiga leo, unampiga leo. Shuta sheko na nyangula tu lubi anasema, pima kupiga lubi utaona. Baba mimi basoko nisa baba leo. Lule lubi ni bambi. Kama mimi nakuonyesha vile hata usipige tena. Juu sasa wake utoka mu distraction. Ushapata lubi lo mongolo. Huko nenda hata musoko ku distraire. Mongolo wanakimbishana wale kumchokoza ni mengine na kupika lubi kwa mwabari. Njoo lubi lwa bibi. Au tajirata sasa ni mtu unapikaga kila siku. Wewe unamfende ku distraire toi. Utaona na pamacho wanafanya nini? Manyota 4. Bibi kama una mlango utasikia paka shintenda kwetu. Sasa ntenda kwetu. Mimi kwako kulisha kuishaka ba mama ba mingi mkwako si kwenu kuko hapo tena. Wa mwisho jo balioa. Wewe unasema paka kurudia kwenu. Mimi hapa wakati mama kidogo mimi tenda kwetu. Tenda kwetu. Nasema pana trop c'est trop. Wewe paka kwetu kwenu. Bon leo uende. Sikia saberi. Ka. Mase. Uko ingrat. Mi ende kwetu. Mimi nasema wewe unataka kwenu sana. Mwanamke kama mesa uende kwenu. Hata sawote utanikuta hapa. Mimi utamkuta. Na dunia magharibi. Ndipo alianza kupanga kitu kimoya kimoya. Kimoya kimoya. Mimi nasema au yaenda. Tenda. Nyanza kuchunga kuye. Uangalie vitu vyako kama vilisha kueneana. Sipenda sema pale nilienda vitu kwa vieneana. Balula vitu kwa kimoya kimoya. Mimi nasema okay, mimi na control vitu vi. Unaangalia tu ya kweli vinaeneana. Nasema ashikaenda kuna nenda kwa voisin. Aenda kumfuata rafiki yako. Par exemple, sijui rafiki yangu huyo voisin. Anamtokelea. Mama, papa nilikuwa kumiona. Mwenzako kule. Pasho mambo. Ni busubuhi tu funga vitu wewe. John nilikuwa kumiona tu ni milaki. John mtasema oh pale nilikala hapa mnakuwa mnyone mtasema nilienda pasho kumilaka. John nilibichunga mkwani milake. Ni musasa kusema nini? Bakwa msemei. John voisin anatokelea. Mon cher Manseba, c'est quoi? Pasho mambo tu hivi ufukushe bibi. Bibi pale kuna lengela pa fenêtre. Kama unasikia bwana anasema sono, yeye anaexagere sana. Kwa muoneshe ingie, ingishe bintu. Utashikia krimu itatoka pa fenêtre. Sitaingisha bintu. Sitaingisha bintu. Mimi ananitesa. Chuba na mke. Tunawapendana pasi secret yao basumburaka na Mungu atufanye nini? Atuyue. Epi mwanamke kama unatumika kazi. Siku kazi itakuishi. Atasupporter une semaine. Troisième semaine. Epo anabariki kama tuna bibi anakulamusha tu busubuhi, mshakulala na mpaka Mike. Lamuka metikale tusumbulie. Bisha bifikiaga. Kama bibi anakuamsha nasema lamuka mbele tusumbulie. 4 heures. Unaweza kupika afu nilifanya nini?
Niliacha telefoni wapi? Alisoma ma message ni nini? Est-ce que mimi sikweke kote ni nini? Mwapiga mikono wale wanaume wanapiga mikono ni mambo sio watu. Afu niliacha telefoni wapi? Alisoma au pia sikusome? Mimi nakuikalisha kumbe sikuulize ile mambo na kuuliza sana. Bon, Gift. Mambo nikuikalishia hapa tu ni ya kusema safika ni desme na utumike tena. Unaanza kuyala tena mnyumba kupita. Tupite msalo wewe huyu. Twende msalo mkulari wewe. Inje tu tushiseme. Na watoto wanaanza kukuisha heshima watu katafute kazi. Ile sauti na umaka mwanaume ya kusema bibi tu mlango basi ukatafute kazi. Utasema no, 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 il faut nifanye nguvu sinon mimi naweza kuperdre. Juu bibi akimwona sasa tafuta kazi. No. Waka kitu fashi moyo. Sasa bwana anatafuta kazi anapata kazi. Tunaona mtu akutafuta kazi nguvu salaire utanichika. Tena mfra. Tutakulipa 50 bila safara ba munyenga hata 60 bila tabeba. Juu ya nini? Akuye tu na kazi. Mais kazi yenyewe balimubeba banaanza kumrudisha mpaka 22h. Juma ya kwanza bibi anasupporte, ya pili anasupporte. Ya tatu sasa Gift. Sasa kazi yenyewe Lubumbashi mzima ni mpaka wewe unaitumikaka. Hauna nataka kwa karibu tu batoto. Mwanamke. Bwana anaenda kukazi kumlomba sasa. Anatumia na gouverneur. Excellence. Natoka mtu amnisamee kwa sana. Huu rapproché unafanya mimi nafuta kunyoya kwa kweli. Mwanzo kunyacha kwa ta 15. Bayamae bana kulomba tu 15 ya siku hii. Eko na rudia kumlango na fungula barrière. Bibi anasema bana kufukusha. To mwanamke jo vile eko faut kumcomprendre na kumpenda parce ni kiumbe cha nani? Kia Mungu. Juu bali tulalishaka shi bila bali sumura tufanye nini? Atuyuwake. Et puis mambo ingine moyo hii. Si les hommes. Madame, kama kwa mtanyisikizeni mambo ya wanaume. Haina mpaka mimi mwenyewe mwanaume, ni mambo ya shibote banaume. Banaume ndio wanakufa na makanser de cœur. Bako nafanya ma AVC. Unaona tu mwanaume tu alikuwa tumia hapa hapa mara ina bloqué. Ulize ni nini? Mtu normalement kama unapata mambo yanaingilio kuifua inafanya nini? Inatoka. Hapana ya huku unaingia inatokea huku. Mais huku ikiingia inabadilika. No, il faut kudegager. Mais wanaume ba mingi mpaka nafaa ya huku inatoka mara moja huku. Mais ya kwake ikiingia inabadilika. Banaume ba mingi mutanyisikize hapa. Atuka pale mutanyisikize. Mungu anapata mambo ya kunyumba kwako. Inakusaidia kunini unaenda kukamatilia copine? Mambo yote ya kwako copine. Tena copine ni mtoto kidogo. Bébé, je n'arrive pas à comprendre chez moi. Madame na baloko wake bataniulia bintu. Nikiacha tu motoka baloko wake bako nacheza nayo. Ule mwana sasa copine katoto kidogo. Mais mama copine umuoneshe bibi yako kwa mlango. Ni kusema ya Mungu inaingia imekala. Siku nenda kuangalia copine yako nampata sasa na wakipimo yake jo bwanake. Roho inakulungua sana. Unafika hapo mlango baadaye sasa, monsieur, tu es arrivé là, inakuangalia. Donc unakamata mambo unashikia chunga. Ulirudishia tu paka yangu. Mambo ya kule kunatoka kunaikala fashi moyo. Mais ya kwa copine ulimupata na bwanake unashinda kwa marefu yako. Chona na watu bako nakomea. Engali mtoto anazeka mambo ya nje na muwa. Masok. Unaweza banaume mabili masok pataka masok mwaka wala pesa mkamachele bibi yake. Mara mwana bibi anamuombea anapona. Mimi unachika bakufa na ile mambo. Masok. Ulikamata mwanamke unamshia motoka, unaanza kuuliza sasa iko mpaka ku garage. Hapa na hapo mwingine anapita nayo. Shock. Hapa na hapo nafanya nini? Unakufa. C'est pourquoi si banaume tu unakufa hapo.
Machilia babibi. Mwanamke vile yako. Bibi anaweza kukamata, unampatia telefoni na kucharger. Telefoni inaingia moto, inaingia moto, inakuwa 100%. Unatoka unaenda na telefoni yako. Kule unafika unarudia mpaka na moto mtelefoni, shika mwanamke. Serge. Nikusema kule ulienda tu ulikuwa shakuikala. Unasumbura kwa na madama kwa kuna hata kutiliza telefoni, unarudia na moto yote. Mambo tu ya moto mnakosana. Shughuli tena kisharge unatoka unaenda nayo. Huko siri tulitapita. Ukirudia na moto ilisha kuisha sasa. Nikusema ulikuwa shakuikala tu mpaka sheriti huu. Sheriti huu tia majekwa. Mwanamke achana na kizuri. Mwapige mbele mama mikono ya nguvu sana. Mais c'est pourquoi ça ba mama mikono mpige tu ile mikono tu ya mikono. Mwapige mbele mikono na vigelegele vya nguvu. Mimi napendaka mwanamke sana. Parce banasemaga siri. Tena wewe mitakuja kumwishi. Wewe mitakuja kumwishi. Mimi nasema ni yangu nichonge nitakuja kumwishi. Ah, ndizi.
Delas. Awasikiake.
Mumpigie mbele mikono ya nguvu, mtu anakumbuka mtu pasara mleta ndizi. Wote mitakuja kumwishi.
Delas. Awasikiake.
Ah. Bena baba anakuwa na ndizi na nikumbusha mambo ya mingi sana. Kama kuna mtu ashakuliaka ndizi mu maisha ya mingi ni mimi. Haina sema ya wako hospitali. Haina sema ilikuwa tu ni ya kukuu yangu. Kazi na nyepose ndizi. Kazi ile inapozaka mtu anza kufanya mzuri cravate, mimi kazi na nyepose ndizi kila siku. Mniulize ni kazi gani? Ile sasa tuko bajene. Tuko na sasa ndio tutaenda mpaka kwa Afrique du Sud. Tukatafute makazi. Sisi tunaona sasa kusidi bana lokotaka. Kumbe kusidi ni kutafuta. Mimi naenda kusidi depuis kala sipate kazi. Bayama eh? Napatana na mwenzangu mmoja anasema basi Mungu nahangaika kule. Kuya kule kwetu kuzo kuko kazi. Mimi nafika kuzo tunaona effectivement na mzungu. Anaanza anglais. We shall meet if the God. Mwanglais sasa yule ni mwanglais. Bayama eh? Hebu nasema mwanglais. Anasema bon désolé, tulikalaka na makaka hapa mais kulikuwa ma épidémie moya.
Mwangre mula.
C'est un anglais, c'est un anglais. Bon, moi je converti, c'est un anglais. Ule makaka ule alipotea, hii samedi haifai ipite hivi. Tuko kwa besoin na ule mzungu anataka kupatia kasha. Takwenda hivi mais mambo kutu droit. Mimi nasema mzungu wewe sasa bado besoin na kazi. Bon, tutakuvika vya makaka. Ile sasa watoto beko na kuya. Waze kuluka hapo unabafurahisha ko tu eh. Ni leo tu kule kesho tutakutafutia post nyingine. Baba eh. Bana nifika na mama kaka na yara mkalashi na wale ni goriri. Unaona basi anati.
Shipiriki, shipiriki.
Batoto bakuyaka wanafanya nini? Banakuya. Ule mtu kuna kaeko na nikote waze kuluka. Mimi luka tena. Batoto banaanza kunitupia ndizi. Ndizi na baba chini, mimi nasema shilogote na mzungu sasa no kota batasema kumuntu. Baba eh. Nilikulia mandizi ulongo. Mimi nasema hivi vya tifoidi kuna nipata. Batoto wale walipatia mkono pale tupe kona vile nitaluka. Nilikulia ndizi kama kulipa. Baya baya. Kama ukulia watafanya nini? Hapa takulipa. Niko naluka. Mtoto mwingine anatupa na mimi nasema shilogote mzungu sasa. Ramas. Mimi namwosha mzungu kiko na mulongo sasa kulia. Baksa kushikulisha kushiba ndizi ya bulongo. Kesho tena utaikula ya bulongo baya mae. Siku mabatu balikuwa ba mingi. Mimi nasobelea, mimi naanza kuluka sasa kupita na makaka. Niko naluka maparade juu ndizi shibambe chini. Ile kuluka ni mfano ni ndizi shibambe chini. Kumbe mkuluka chini palikuwa kisambo kimombo kunsimba. Nalukia parade ile ndizi. Naponyoka paka.
Wewe unafika kutolabisha kazi. Mimi nasema pale Simba ananifuata Christmas. We si wote tukumu na wale wa mambo unaona kule ni mpaka bamasa wa faculté moya. Si wote tuko watu. Waanze kufasa kuna kimbia sasa mimi nakukimbisha. Mimi nasema tu vile tu vile napanda yulu. Ile siku pale nilivumbula sema si wote tuko ba Kongole. Banaenda kutulipia fashi moya mkisala jo bakufungula mbamamba. Bavie dido banatoka. Unafungula mumoma. Oh, vie toto anatoka. Unafungula humu Maître Asa anatoka. Tunayalala kule. Tusha kutranspire. Bile vitu vya kivukutu. Bile usipime. C'est pourquoi il faut conseiller bantu. Pale Mungu alikutuma. Benediction itatokea paka pale. Sasa nenda kusidi. Utaenda kusidi unapita saa mrefu sasa unarudia. Unaanza kwa kushasha. Njoo hii barabara washotengeneza. Ah wandani. Njoo hii barabara kwa. Ah wandani. Ile grant ya kubakia fashi wiko. Na wewe contribute kwa nini ku development ya mkini. Sio vile? Tena mimi nakala baba. Mimi nakala nilikuja ndizi mashuka mingi sana sana napata kama kutefoni nirudie kwetu. Shuleni nilikaa kusita. Mimi nakotola shuma narudia vyomwa bazungu pa bazungu. Daima nilipenda ndizi sana pa kuvajira sana. Nibeba watatu wili tokuja mwa avion. Nabeba tuwili tuwili. Napanda watu mwa avion. Na kibebo vyote natoka mkaji. Ya ba makaka. Mimi niingia na mimi nikala. Mkazi yangu ya wanani? Ishikwe mambo yenu na kesho. Njuma mwala pake sema usikacha kazi na mama kaka ni zamani. Tunapanda mwa avion tunaanza kwenda, nilikuwa pakiti ya kumwanzo. Mzungu mmoja alikuwa hapa pembeni mwanamke. Mimi niko mwako Afrika wa Mkongo mimi nakuja na ndizi yangu. Mzungu na yeye mwanamke bazungu na bitini wanafanya kutuona kwa mpaka na kashio. Mtu atika makaka na yeye. Mzungu analipia mwanamke ndiye mzungu analipia hata makaka ya bia avion. Haina mpaka masomo kulipia avion. Ule. Mzungu atalipia hata makaka. Mzungu hapa na makaka. Manseba hapa na makaka. Kulali na tusepare na ndizi. Alimusha ya mingi eh? Tunaanza kwenda. Sura mzungu kwa avion anasema no, mfunge ba ceinture de sécurité. Hapa tunafika pa zone de tribalisme, tumeelewa hapo? Hapo hiyo. Pale mnaona avion inafanya hivi zone de tribalisme, il faut tirer attention. C'est pourquoi il faut éviter tribalisme. Njoo hapa Mungu kila mtu anacheka mkia kwako. Mmoja anacheka mlangaji ke. Nani anacheka mfrançais? Nani anacheka mkiluba? Donc c'est-à-dire tribalisme haina. Mujibu tribalisme haina. Utaremarkia hata gouvernement ya mkubwa wetu wa liwali wa jimbo. Makabila yote mkinaenda kumbele. Bon, turudie mambo yetu. Si pale tu na avion. Zone de tribalisme tunapita. Hapa na hapa pilote na tulibere. Desserrez vos ceintures. Tunatosha. Mtu wote mara yake ya kwanza kwa avion anapenda kubeba maservisi yote mwa avion. Aitilize utasikia pale ba mama utona akifungule basentire anaweka kaputre mu toilette anarudi ile yote tu mara ya kwanza. Sasa mimi nasema no, nilikuja ndizi sana, il faut niutiliser. Mimi naenda ku toilette, mimi nafanya nini? Mimi na utiliser. Pale mimi natoa mimi na ndizi pale. Mimi mzungu ule mwanamke makaka wake bebe ndizi yangu afanye nini? Afanye nini? Mimi narudia, mimi naangalia ndizi mimi sipate. Mimi naangalia makaka sio na makanda, mimi nasema madame, je crois pas monsieur là. Où sont mes bananes? Mzungu asema, baba, c'est ton frère africain, c'est quoi? Ton frère qui? Ili nyuma vyo mzima. Mimi nataka kwa ton frère africain. Mimi natoka, bayaba.
Sema service. Anaacha makaka pale. Naangalia makaka, naangalia makanda ya ndizi yangu, naangalia makaka. Bila sababu ni kule, mimi naangalia makanda, mimi nakafuata kama makaka pole pole. Wewe sasa, wewe jo unakuja. Na vile mnaangalia baridi kwa vyo, na mnyongo chukua mnyongo hata nguvu shingo kwa benyewe. Ni kiloko tu yulu yulu hivi na ile baridi ndizi anafanya, makaka anafanya nini? Mzungu wewe nakuja. Ouais, Kiki, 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 réveille-toi, Kiki. Mais qu'est-ce que tu as fait à mon Kiki? Madame, ça te regarde. Ça, c'est entre nous, Africains, là. Mzungu sasa, unasema ni mwana wenyewe mama sasa, oui. Ile saa ni kuna niambia nini? C'est ton frère. Ile saa mimi na Mungu, c'est entre nous. Bazungu wabaki na mambo yao na shida mambo yetu. Sio vile? Ushaenda kumuonesha mzungu akasema sasa bali mbaki na mambo atakufukusha kazi. Oh, mzungu alisema, baya mae kupenda kulia ndizi. Unasema madame utani comprendre quoi avant, ni avant. Avant. Misha kuna mpaka hivi vile nitakuoa. Leo tu watani presenter. Mara ndizi wale kuna kama walikuonyesha kwa hospitali. Hapana kuikulia tu basi itakusoulager. Ni kunaenda barabara. Baba pale baba baba peko pale. Metumbo inafaa inafaa mpeto. Mimi nasakula sitaweza. Nilomba hapa. Baba nalomba hapa kumi ndio na mshuka madamu Noel. Na walo kwake. Mimi sikubaone. Ule mama wa vile anasema sasa c'est pas problème papa ingia, mimi naingia. Kumbe nilichikia na mwana nyumba, kumbe ni kaboko sasa. Eko na kuya madam beko na mshuka Noel hapa na watu yake toilette kwa hapa. Ule mama anasema kusema sema, halafu ni mtu kaya ni huyu. Depo aliingia humu. Hakuna tena haya. Mimi sasa nifungule mlango mimi namuona. Swati za fiancé kwa pale. Na ana shida mambo yote. Bukali bunaisha. Nalitokea mimi nafanya nini? Mimi nenda. Mnajua wewe bantu bale bako public sana. Beko populaire. Abana na droit faire erreur. Entre autres ba autorité, ba pasteur, ba artiste comédien, ba journaliste. Wote wale banamjua kwa bantu, abana droit faire erreur. Sisi hapa. Mimi sio kupata mambo mungenya. Tunatoka kufeti, tunakuja masikre, nasema no, tunatoka kule tukunaenda bayama eh. Risike petit, nasema bien nini petit mungenya mimi nalomba. Bana nichikie mimi naingia, mimi katoto kama kananiona Manseba kwa television. Mimi sema nyando batu. Manseba. Ule wa kwa television kwa kwetu. Eko kwetu, kwetu. Kwa na transformer information. Et pourtant ilikuwa ni petit. Kana ita bateli ya kuru mtoto shida atake twende ba mama bo ba ba. Bana yale bakamwone Manseba wapi? Kwabo. Eko na kwabo. Mimi naangalia nguma nje na kwa ya nguvu sana mimi nashinda kutoka. Tunakosa ni kweli tumeonyesha nini? Shimona na kawa eko kwetu. Mimi natoka bajulisha mimi naanza kujustifie. Usimfuatilie mtoto. Eko na bongo. Ile unasema ina ile mimi nilikuwa kufahamu. Fabio! Fabio! Pasteur moya, pourquoi moi j'aime le pasteur? Ça pasteur wangu mimi nampendaka sana. Mumisa ka utenya wanaonyesha maono, utaona hivi. Mtu anakupatia vision ya mambo kupitaka. Unanipaka sherehe sio baba. Papa ya sister no. Vision ya kweli. Ni ile wanakuambia sema sana, wewe kaombe nguvu. Mungu atakusaidia binaisha pale. Hii ma vision ya kuonyesha mu 2002. Mu 2002 rusaka mpango. Sio pale bado recherche ni mambo ilisha kupita bakupatia bela bala. Pasteur moya na sasa mimi hapa ni pasteur, il faut Mungu anijalie kwa tu upako. Nikuwe na nguvu ya kwanza kuona nitayasha bantu. Baya mae. Mungu kile mlomba tena analeta. Mungu anampatia yule bwana vision ya kwanza kuona. Alikuwa na watoto wake basuri byeupe. Bawili ifanye sana Nathalie byeupe. Na mtanihurumia ni Hii semaine batakurecevoir. Ni vya kweli batakurecevoir. Ule pastor baraza kumuonesha vya kweli. Kila siku, kila siku, kila siku. Akilali tu bushiku tushie tu 4. Ngingo ndio inaweza kuya. Ile tu ngingo ni Mungu anatafuta kusema. Ba pasteur, kesho muoneshe ile mama Vazini. Atapata vitu fulani. Ni vya kweli atapata. Mais siku moja ngingo inalia 4. Ngingo pasteur analitengeneza shiki. Mungu anamuonesha. Baba, unasaidia bantu sana. Leo ni mimi niko nakubariki. Vizuri yake yeye mwenyewe sasa inakuye. Mtoto wako le Vanessa batamoa kwa garçon moya mnamuyua bien Kristo. Baba mniulize ya Kristo ni Kristo gani? Garçon moya mkata kuisha vitu vya watu wo. Meno yote mkilo haina hapo. Binadamu maisha ukata. Shikesi inaonyesha ba Mungu ni Kristo gani mbele unasema? Mungu anasema wewe na mimi tunabishanaka. Mimi nasema ni Kristo. Sasa ba Mungu chunga mbele. Au kwa tele yako. Kristo. Sasa ba Mungu mimi najua Kristo ni pako moyo huyu mwisho wa quartier. Jo paka ule. Eske mimi nalandaka bila unaenda kusema? Hapana baba ulandaka kuna unaonyesha tu kesho leo tu nikudepasser. Mungu asema jo paka ile. Bayamae. Bibi anamtumisha ni nini leo natoa hivi ma vision kwa wake ni mara moja la mkaka sema bila tu Mungu ananionyesha leo vraiment. Sio mbeka bana kotola. Vanessa bako na kwa kumoa kesho. Bibi anasikia furaha sema ni nani? Anasema tena nisipika sa Kristo. Ule Kristo kama unamwona hata kwa macho hivi hautapenda kwa wewe kule kumlango. Nimekuwa katika msubuhi Kristo ashikie mle mpango anafanya nini? Anakuya. Des. Mpache ombe mai. Badilia, badilia. Banasema kuya na imani. Chote kile Mungu atakukaburia ni yako. Hapana mfia kubisha sema sana hapana Mungu akupatie kwa bebe. Kile Mungu analetaka isi hivi tu hapo tunamlomba Mungu tu wewe. Hata vayu tuko kwa kwichi. Mungu atamgeuza kesho, vayu atakuwa rich. Mpige mbele kwa wenyewe. Mimi niko na frère moya siku aliona alisema lugha ya kwanza. No. Hebu natoka kumisa unasema mpaka lugha. Mimi sinaisha mpaka rapoto soto. Vita solo toto. Rapa papa. Anafika na pa mainite. Ashina mataka afite kuza mainite. Petit sapoto lofoto. Unasema sasa nini? 300 unité loto soto. Unasema de quel réseau? Tout réseau tolofoto. Quel réseau? Africé telekoto. Anampatia mainite. Kama unaingisha wanaingisha inakuta. C'était polo semito. Anasimamisha bisi. Anaingia mubisi anamuonyesha receveur. Petit setoto njanja kesoto. Bayamae. Banamweka mumotoka, banamupitisha pajera sasa. Petit soto fe futo seto njanjani. Anapita. Na mimi nafika kwa mlango nasema pa lugha. Mais kama mtu anasema lugha mshona sasa beko na landa. C'est le Saint-Esprit. Saint-Esprit. Kama anafika mlifaa kutoka lugha msema ya kweli. Haina sema forcément utoshe lugha. Utoshe unaomba unasikia tatu machozi tunatoka na yeye mpaka lugha. Mlipigia mbele mikono mwe wenyewe. Famio. Pastor moya anakuya mkanisa yetu anatoka kukamena. Mara baba anampatia Biblia ubiri. Yeah, Biblia iko kumpembele afike deja kuhubiri pastor sasa no. Humu mwetu tunahubiri ni sauti ya Mungu. C'est la Bible, haina vya mkino yako. Soma ta kaloko. Ah no, mimi nitasoma leo na mkino sasa no, soma ta kaloko. Tena wanamforce sana wanamkaburia Biblia. Famio. Depa anaanza kupicha Biblia. Basi ni verset gani tukusomesha no mchunge. Niliona Samuel. Ni verset gani sasa no mchunge niliona Samuel. Basi hapa niko na problema macho. Baba nipatie mama nileta kwa macho. Eh.
Mais c'est gift. Tes lunettes, oui. Donne-moi tes lunettes. C'est pour quelques minutes. Mimi nasema nakuteswa utaona. Mbia. Ah? Ni vya kweli? Ni ya macho? Na mimi una banene. Eh. Jo excellence mingine vile ananenepa. Eh. Eh, kumbe msema mimi kwa kunilesefara tozo kwa malileti kiasi kuona munene. Baba pale wanampatia pasteur ile malineti ya macho. Mara mwa alikuwa kuranger. Vous savez très bien mamisa yetu ya umi hapa na trois rangées. Rangée ya batoto ile nafuata ya bamama. Baba banatuwekaka wapi? Kumwisho mwe mkanisa tushiri tunachangana kasha tunasema. Baba yeye alikuwa kurangée ya batoto na malineti ya macho. Sio vile mnafika watoto ni mashiku. Tumabise, tumatoni. Sasa pasteur mule mumakalashi anaona kale katoto ka 3 ans. Anakuna kadada yapo. Baba kadada yapo. Kasa kufanya milishi. Basi sasa nyaza anaona kingine sasa anaona kasha keupe sana kumbe ni mtoto. Maleti tunakomea. Mara mwanaanza vision. Dada kwa naboka kwa baba. Ile miaka huko chopolo kuna saria hapa, unasaria. Unasaria hapa, unasaria. Baba kafiri kingine kanapita na kilota sasa. Mkubwa na wetu kunasema mambo ya pengine. Mbele hekalu ya baba huwezi kuvala kabutula. Ile miaka kuna chupa la mupate kazi. Kumbe ni mtoto wa Geza. Tellement anafanya mavision, anafanya mavision mekumwisho, anavula malinete. Siku watoto anasema, Dieu parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Niko nasema ni mwiraje. Baba mnajua hii gouvernement tuko nayo. Mwa yangu sha constater. Bwizi bunafanya nini? Bunapola. Ah, bunapola. Juu kama tunasema unaishi, sasa tu hata na moyo ni fanatiki yangu komo. Bafanatiki tuwe komo. Na bwana nesi kwa ni kazi yake mnambesa kunaisha tusema sema mna turevese. Bunapola. Mkoncours ya liwali wa jimbo. Mpige kwa pele mkono s'il vous plaît. Basi kama mambo ya mingi sana. Njoo kuishi kupone. Njoo zamani. Balikuwa na system pale pale mpaka ma teleplasma. Bakiingia mlima batinga mpaka écran. Si tu mukatuba mukeye na mshekamini mpaka écran. Barakotela baenda kuiba kwa VRD. Mwisho alisha kuingia kumbe VRD wana deux chambres. Baba nafaka mtoto akinisha hata 2 mois banamtupa bana mwa msalon. Alisha mea. Bo ya mshamba. Mwisho mkuingia. Anafungula écran iko nafungula écran iko nafungula écran. Katoto kanashutuka. Mwisho sasa kama mimi nakuwa kama na batani nyama shembe nini mtoto. Anaacha télévision. Mwisho anafika kwa bebe. Anamtekesha. Bebe si nyamasha, anabeba kidole anamweka mkinwa. Bebe anasikia kidole cha mwizi, shunana mwizi kidole. Cha mwizi. Pale anamweka mkinwa kidole, shunana cha mwizi. Kidole cha mwizi. Anaweka mkinwa. Mtoto anaanza kulambula kidole, mtoto ananyamaza. Pale mtoto ananyamaza pale panatosha kafungula tena grand. Anarudisha tena. Ananyamazisha mtoto. Mtoto ananyamaza anarudi. Balikuwa minuit ya 4h. 5h. 6h. Mwisho asema mimi nashinda mission. Analia paka. Anabeba na mtoto kwa mikono. Verdi. Mwa lala mbaya. Mwa lala mbaya. Mtoto depuis mwini asa unamuka mwetu msholala kule. Baba tu bana msalo mwisho kuna bebe kuna tekeshe. Amuyashiba tuongeze. Amuyashiba. Baba anapembelesha mtoto kwa mwizi. Banatokelea. Wote kwa tubembelesha mtoto je unaingia tena mafeneta. Sasa mtoto analia. Mimi mwache pake hivi. Ambaye mtoto mnaonyeshe.
Kufanya surprise. Na hapa napenda kufanya mtu surprise. Sema kama unaona wanaume hapa kama usiku unaingia maombi ya mwanaume yanapo mpaka sauti ya chini. Ya mwanamke kulalamika. Baba Mungu, utaneka, tunateswa, banatushusha sale. Mwanamke kulalamika. Mtasikia mwanaume anaomba mpaka Bwana Yesu. Atazama Bwana Yesu. Mimi nashite na sasa ni waza Bwana Yesu. Baba Mungu. Yesu. Tuna mimi najua sasa huyu anaomba baba ni wasi hivi je. Utaona banaume kwa pesa tu c'est entre nous. Mwe banaume mnaomba sauti ya nguvu. Eh? Mungu na marezo yenu. Eh? Mungu na marezo yenu privé, c'est pas ça? Juu mwanaume tu siku atafia na yeye aanze kuomba na sauti ya yulu. Wewe mama utacha yako prière. Atubu tu na roho. Atubu tu na roho moya. Mungu amhurumie. Mungu tu amhurumie na roho moya alalamike. Utacha yako prière. Akili tu Mungu anaona baba leo mimi nataka kulifungula tu. Anze kusema. Utalamuka msubuhi utafukusha na basi baroko yako. Au utasumbulisha basi fiba mu quartier. Jua kitubu tu na roho moya ataye. Yesu, Baba Mungu, mishafanya hivi. Mulo kwake madamu. Huyu mtoto kule tunasotaka mai. Bon, ça aussi quelque part mshazo condamner paka banaume. Parce que moi mwanamke saa moja na Mungu babaye. Bwana anaenda kukazi. Anarudia magharibi unafuta mkamachilia mambo yote yalipitikana mkartie. Non, c'est pas normal. Bwana anafika umupatie chakula na kula unamwekea mai, anaenda kulala. Kesho anafanya nini? Anarudia mkazi. Wewe unamwikalisha pale. Baba yake Trésor. Aka katoto aka kana kwako. Unasema sasa kanatushangaisha leo. Kale katoto mimi nakuonesha parishimama ni wajibu leo. Ndio sio bwana leo unasema inafaa sana baba sasa inafaa nini? No, c'est pas. Basi inafaa nini? Ni katoto katika eneo unasema. Udetaye kumbe anaanza kuuliza ni madress. Nani unaisha bwana? Non, je vais savoir. Nani unaisha bwana? Bibi. Hapa na hapa kale katoto leo palikuwa mwingine wa Amer. Tu es sûr? Est-ce que vraiment tu es sûr? Ndio kesho bwana unatoka kwa mimi kazi, kale katoto kiko unakuya, ila kabla nimero koti. Ouais, 088 86 627. Toka na kwa mimi sisikie ile yako mwisho. Bibi sio toka basi, wewe mimi nakubacha nini leo utasikia? Bibi asema ndio mtoto anaweza kusema nimero mimi uwe watoto bana nifuata fuata tu. Hapa na hapa barakabulana nimero. Ndio mambo malifanyika mkampembe. Bwana mmoja yuko na nyumba yake hapa. Voisine hapa. Bibi anamkamatia kwa mambo ya voisine. Shukuma bwana anasema sasa na troso tro yako inapita. Leo na mimi nitaingia huko. Anamuonesha bibi sana yule mtoto analala kukilio. Kia mtu mwa guvernora mlarifisha mamake. Bibi akisema wa guvernora ni chikaka. Bwana anashunguluka. 4h du matin. Anakuwa kuongola mwa muhimu na mwingine. Shika mkongole. Hodi. Ni nani? Ni mimi wa muhimu na mwingine. Nani? Wa muhimu langu. Usiseme nguvu. Muhimu langu mwingine. Mungu mimi sisikie. Mimi nasema muhimu wengine. Jua kisema nguvu batakusikia kule. Mungu basi kwa nguvu. Ndio nasema nguvu muhimu langu wengine. Unasema unataka kuuza nini? Mimi sikuwa kuuza kitu. Ni madamu tu anakutapaka. Bye bye. Panamfungulia, anaingia. 2 heures de temps mwishi banatokela banaanza kuiba kwake bako napika vitu mlango ifunguki. Njoo anafungula fenêtre anasema utabafukusha je kilio. Njoo anaanza kutupia tu makala tu maule mnyumba sana. Mutoka. Nutoka. Nutoka. Bibi natoka kufa. Bibi ni sababu shida yako. Anaangalia sasa shikia bibi asema mimi sina. Pale mwisho kufa kama makelele banangara banamwona ni mama yao sasa. Ni Wewe huku. Sasa sio muonyeshe bibi yako. Sasa tu fio. Sikia sasa. Noi. Nuiba. Nuiba. Nuiba lwenu nuiba. Ça va? Mimi natafuta kuonolewa mtu mwa leo.
Ala mimi katala mimi ana mie.
Famio. Mimi natafuta kuonolewa mtu mwa humu.
Ah, mimi hapana, mimi nakatala.
Elle s'appelle. C'est ma femme, hein? Umpige mbele mikono s'il vous plaît. Joshi mwa guva shale taka masema, wewe mwenye unakaa tu Mariel. Mimi nasema mkubwa. Ala Mariel. Est-ce que bibi yako anabisipora taka vitu unafanya mimi sasa? Bibi yako kazi. Mais mimi napasha d'abord avant kumhonorer, napiga bila asante wote mgumu. Depuis nilianza carrière yangu, c'est la première fois. Na mwe ba fanatique, na ba autorité, na batumishi ya Mungu bananionore. Mnipigie mbele mikono ya nguvu sana. Et puis habiteshi hapo. Kesho itakuwa ni artiste bengine batajiproduire, mkubwa atakuya. Bengine batakuya. Niko na ya kusema mais niko na réservé, eh? Kesho bengine batapita hapa batafaa comédie, mkubwa atabasiste pamoja na mama Bagabe na ba ministre. Je suis très content vraiment. Mimi namuita kwa madame. Ni surprise moi kiloko. Viens madame, s'il vous plaît. Sio kuanguka, pole pole wangu. Pole pole wangu. Simamia là. Ça, je parle avec mon cœur. Famille, bibi yangu, tuko naye watoto baseti. Mumpige mbele mikono. Tuko naye kumulango. Tushakuishaka ndani yote ya wazazi. Gisèle, ça va? Leo tu mimi natafuta kukoa. Merci beaucoup. Famille. Leo mimi nakuwa na mie. Leo mimi namoa bibi yangu. Hivi mimi nasema haina comédie. Je parle avec mon cœur. Juu bikwe vya kweli. Mitaprofite nimwite kwa mtumishi wa Mungu Pastor Daniel. Kama nezi, kama kuna sauti, kama na prière, et puis ndio tuteshia hapa. Merci.
Est-ce qu'on peut acclamer très fort très fort? Gloire au Seigneur. Si je peux dire un mot, je voudrais me référer à la parole du Seigneur telle que stipulée dans les livres de Psaume 128. Le psaume 128 dit ceci: Heureux tout homme qui craint l'Éternel et qui marche dans ses voies. Cet homme-là est heureux et il jouit du fruit de son travail. Serge Manseba jouit du fruit de son travail. Et quand vous continuez, la Bible fait allusion à la femme et aux enfants en disant, sa femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de sa maison. Et ses enfants sont comme des plants d'olivier autour de sa table. Ce que j'aime dans ce psaume, c'est que la Bible dit, c'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. Ici, nous avons vu Manseba, artiste comédien. Mais en dehors de ce podium, nous voyons Serge Manseba, mari, époux et père des enfants. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur pour ça? Et ce qu'il vient de faire maintenant doit être une leçon pour nous tous qui sommes venus ce soir. Honorer sa femme publiquement, c'est une grâce, une faveur qu'on obtient de la faveur, de la part de Dieu. Vous vous souvenez, la reine Vasti avait perdu la royauté parce qu'elle n'avait pas honoré son mari. Mais maman Gisèle, à l'appel de son mari, publiquement, elle a répondu. Ou maintenant. Je vais saisir l'opportunité devant Dieu, devant l'autorité provinciale, devant leur excellence et devant vous, les fans et mélomanes, enfants de Dieu réunis en ces lieux. Vous êtes venus honorer Manseba. Je vais saisir l'opportunité pour les bénir et les recommander à la grâce de Dieu. Voilà, ils vont se tenir à genoux. Je vais demander à l'Auguste Assemblée de se lever parce que la Bible dit que le mariage soit honoré de tous. Kweli hakuna, kweli hakuna, kweli hakuna. Sisi twasema, kweli twasema, sisi twasema, ewe Mungu wangu. Tendre Père, roi de toute la terre, prince de vie, j'impose mes mains à Serge Manseba et à madame son épouse Gisèle pour les déclarer unis dans les liens de mariage. Sur cette scène, Dieu de toute gloire, elle est venue accompagner son mari dans son travail. Et toi, tu as dit dans ta parole que le précieux trésor d'un homme, c'est son activité. Bénis-les de toutes les bénédictions en Jésus-Christ. Des bénédictions d'en haut, des bénédictions d'en bas, des bénédictions des eaux et des bénédictions des seins maternels. Qu'il monte, qu'il prospère à tous égards, qu'il soit en bonne santé, au nom puissant de Jésus, unis à jamais, jusqu'à ce que dans la vieillesse,